Movie inaanza jamaa anaitwa Kipanji akiachwa na mpenzi wake kisa umaskini. Mchizi anajaribu kubembeleza lakini inashindikana na demu anaamua kuondoka zake.
Wewe mwanaume gani wewe? Kila siku unanifuja humu ndani. Kwa nini ahadi zako hazitimii? Kila siku kesho kesho kesho. Nimechoka.
Wewe mke wangu, unasema unataka kuondoka hapa kisa maisha magumu, si ndio? Haya masuala ambayo yanakwenda yanavumilika mke wangu. Wewe unashindwa kujivumilia.
Kwanza nipe mwanangu.
Asante.
Nipe mwanangu bwana. Wewe vipi? Nakwambiaje? Nimekuchoka. Alafu mimi pia nina kwetu. Sijatelekezwa kabisa na wazazi wangu.
Sikiza. Kama unaamua kuondoka na huyu mtoto, kumbuka usinisumbue kwa kitu chochote kuhusu huyu mtoto, kwa sababu ni jukumu ambalo umetaka mwenyewe, la sivyo humwezi. Naomba umrudishe humu ndani.
Mwanangu huyu nitamlea na atakuwa kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Kama Diamond aliweza kulelewa na mamake akakuwa leo anamsaidia, basi na mimi wangu atakuja kunisaidia. Na ubaki salama.
Mwaya. Mwaya.
Talaka ya moto. Talaka ya moto. Talaka ya moto. Minaijutia.
Mchizi anaona isiwe kesi, anaamua kwenda kwa shoga wa mkewe na kumweleza kilichotokea na kuomba sapoti ili mkewe aweze kurudi nyumbani.
Mimi naamini hilo ni shoga yako. Mnazungumza mambo mengi sana. Basi nikuombe na ili uzungumze naye pia. Mwambie arejee nyumbani. Pia tumlee mtoto.
Akiwa njiani huku akiwa mwenye mawazo anakutana na msichana mrembo Chala. Chala atamsalimia mchizi, lakini jamaa kwa mawazo alionayo atajibu tofauti.
Asalamu alaikum.
Bismillah.
Asalamu alaikum. Bismillah. Hii ni wapi? Mbona sijawahi kuona?
Movie inaendelea kwa shoga wa mke wa Kipanji akimshauri arudi kwa mumewe, lakini mke wa mchizi atagoma kata kata kurudi.
Hivi shoga yangu, unioni utofauti wowote ule? Ukiniangalia nijiulize, unioni kama nimebadilika? Shoga yangu, nilikuwa natumia kiswaswadu, sasa hivi nina tambo ili hapa. Natamba nalo, nalala nalo, naamka nalo. Bwana yule kila siku matembele mama, mara mlenda, mara maharage, mara ugali. Mimi huwa bwana usikia kwenye redio. Haya leo unaniambia tio, sijui vile msikilize wewe.
Mchizi akiwa mwenye mawazo ya kuondokewa na mkewe, msichana mrembo Chala anatokea tena, anamkuta akiwa amekaa sehemu. Binti anajaribu kumdadisi, lakini mchizi hataongea chochote.
Mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Kwa sababu hata ile siku nilivyokuona pale ulionekana ni mtu mwenye mawazo sana, na leo pia umekaa hapa, yaani ni mtu uliochanganyikiwa. Ni kitu gani kinakusumbua? Huenda labda umeachishwa kazi au pengine mahusiano ndio yanakufanya uwe hivyo. Kama ni mahusiano, mbona sisi tupo? Yaani wanawake wote tulioja hapa mjini, mtu mmoja tu akakumiza wewe kichwa. Hivi kweli?
Mwisho atanyanyuka na kuondoka. Wanasema hakuna msiba utakaolia peke yako siku zote. Siku zimesogea, mchizi ameanzisha mahusiano na msichana mrembo Chala na wana mpango wa kufunga ndoa.
Leo si unalala lakini.
Kulala tena.
Yaani wewe umekuwa mtu akiguna njia. Kila ukija tu hapa hautamani hata kulala nyumbani kwangu. Kwa nini?
Sasa hadi nifike hatua mimi ya kulala hapa, umenioa. Inatakiwa ufuate process zote kwanza, mambo mengine baadaye. Mbona una haraka hivyo?
Waswahili watakunyima kula, lakini hawakunyimi maneno. Taarifa anazipata shoga wa mke wa mchizi na kumfikishia shoga yake.
Shoga yangu kweli huu huna. Shoga yangu, una habari kama Kipanja anataka kuoa?
Lakini mapokeo yanakuwa tofauti na alivyodhani. Mke wa mchizi ambaye kwa sasa ni mtalaka ataondoka kwa hasira na kumwacha shoga yake.
Nasemaje? Mimi kama ni mke wake na Kipanji, hicho kitu hakiwezekani tena, nafuata huko huko. Kipanji asitaki kuletea mama ya kutesea mwanangu.
Wewe
Nini?
mwaya, wewe umezoea uovi. Kwa sababu sikiliza.
Nimezoea ugomvi vipi?
Wewe useme utafuta mama bora. Sijui sije kutesea mwanangu. Wewe unafanya nini? Si mwanao umemzaa. Lea mwanao na wewe umetoka kule sema sirudi sirudi na lea mwanangu. Kaa na mwanao, lea mwanao. Kama akijisikia kwenda kwa baba yake atakwenda, lakini usiseme mama bora, mama bora wewe utamjuaje? Anamjua mwenyewe alomtafuta. Haya wewe tena kwenda huko kufanya nini? Wewe tena umezidi.
Wewe unakuwa unanipigia kelele.
Naona kupiga. Au wewe unamfuata huko huko.
Niache.
Aliyekuwa mke wa mchizi anaenda mpaka nyumbani kwake kwa zamani na kumpa kichambo aliyekuwa mumewe, kisa amesikia anataka kuoa.
Bwana harusi mtarajiwa. Haya bwana wewe, nasikia unataka kuoa. Kwa maisha gani uliokuwa nayo? Kwa pesa gani uliokuwa nayo? Ulinishindwa kunihudumia mimi ndo utamweza huyo mwingine?
Mwaya. Sawa, hayo ni maisha yangu ambayo hayakuhusu tena, kwa sababu tayari ushayaacha hayo maisha. Wewe endelea kuwa na kula starehe zako huko, lakini pia labda tu nikutoe wasiwasi. Huyu mwanamke ambaye anataka kumuoa nishamweza kila kitu kuhusu maisha yangu, kwa hiyo maana anajua fika na tayari amesharidhia kwamba chochote kitu anachokipata tutakula, tukikosa tutalala. Kwa hiyo sitaweza kuja hata kwako kukuomba labda kiroba cha unga au robo ya sukari. Nikutoe tu shaka.
Wewe uogopi mwanaume we kazi kufuja wanawake, eti leo unataka kuoa tena? Kwanza sidhani hata kama ile hela yenyewe ya mahari unayo.
Full movie inapatikana YouTube kwenye channel ya Beka Mswazi. Pia unaweza ukamfollow kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo, Beka Mswazi. Msimulizi wako ni mimi Abdulkadir Masa.